Hello guys, ni mara nyingine tena katika channel hii, na leo nitakuja nikuonyeshe jinsi gani au namna gani unaweza kupakua program ambayo itaweza kusaidia wewe kuweza kudownload magame mengi ya Ulaya pamoja na hapa Afrika. Jambo la kwanza, wewe utaweza kufungua hapo palipo comment ya kwanza, hapo ndio palipo linki ya programu hiyo. Programu hiyo itaweza kusaidia kudownload magame kama FIFA, PSPP, FTS, DLS na game nyingine za soka mbalimbali. Jambo la kwanza, wewe utaweza kufungua programu hiyo. Ukisha download programu hiyo utaweza kuifungua, alafu utakuja kukutana na menu kama na hiyo. Ukishakutana na menu kama na hiyo, hapo palipoandikwa mpya hapo, hiyo game la mwisho hapo ndio game ambalo tumeliposti la mwisho kabisa. Ya, kwa mfano nitaweza kulifungua hapo. Alafu nikishalifungua hapo nitakuja kukutana na vitu kama na hivyo hapo. Kama ni PSPP kuna sehemu imeandikwa pakua game, pakua texture, kuna sehemu imeandikwa pakua save data na vitu vingine vinavyohusiana na game la PSPP. Hapo palipo na DFL yani FIFA, utakutana na vitu ambavyo vimeandikwa pakua OBB, pakua data pamoja na APK. Na magemu mengine kama DLS, hapo kama hilo DLS halina OBB wala data, moja kwa moja utakuja kukutana na kitufe kimoja tu kilichoandikwa pakua. Na game kama FTS NBC hilo hapo. Magame mengi ya FTS NBC huwa yanalipia. Kwa mfano utakuja kukutana na kitufe kilichoandikwa pakua game tu, haina OBB wala data. Unaenda kuseti ndani ya program au unajisetia yenyewe huko. Na vitu vingine ambavyo tumeweza kuviongeza katika program hiyo hapa, kabla ya kudownload utaweza kutambua kwamba ina support simu yako au haisupporti katika simu yako. Na pia katika huku chini, sehemu ya chini huku pameandikwa pata pini. Kama game lina pini, moja kwa moja wewe utaweza kubonyeza hapo palipoandikwa pata pini, alafu utaweza kuweka au utaweza kulipia, kisha ndio unaweza kupata pini yako bila shida yoyote. Na jambo lingine utakuja hapo palipoandikwa tafuta hapo. Hapo katika tafuta, kama magame yameshakuwa mengi katika program, unaweza kutafuta moja kwa moja hapo, kutafuta jina la game, alafu utaweza kukutana na magemu ambayo unaweza kuyatafuta kama hilo hapo la PSPP na magame mengine kama DFL. Ya, jambo lingine hapa ambalo nimekuja kuonyesha ni kwamba hapo katika sehemu hapo utakuja kukutana na vitu kama na hivyo hapo, ambapo unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, na kwa wale ambao wanahitaji kuzungumza na mimi moja kwa moja unaweza ukabonyeza hapo palipo na WhatsApp. Na pia hapo palipo na mipangilio hapo unaweza ukaset, unaweza ukabadilisha kitu fulani kama haujafurahishwa na kitu katika program, unaweza ukaingia hapo palipo na mipangilio ukachange baadhi ya vitu. Na hapo katika sehemu ya profile hapo unaweza ukaingia ukiwa na account, unaweza ukaingia au unaweza ukajisajili na account mpya ili uweze kulike, kwa sababu unapolike sisi tunaweza kutambua kwamba game limependwa au halijapendwa. Ya, na kama unaweza ukajisajili hapo, alafu unaweza ukaandika jina lako, ukaweka barua pepe au Gmail account, alafu ukaweka na password yako wewe ambayo itakusaidia wewe kuweza kuingia katika program. Ya, hapo utaweza kuona jinsi program inavyofanya kazi. Game zote kama unavyoziona hapo, na pia tutakuwa tunawaposti magame mbalimbali. Ya, na pia unapobonyeza sehemu kama hiyo hapo palipoandikwa pakua game, kwa kutana na sehemu ambapo wameandika tangazo hilo hapo, hapo utaweza kusubiri kwa sekunde kadhaa. Ukishasubiri kwa sekunde kadhaa utakuja kukutana na vitu kama na hivyo. Utakuja kukutana na ukurasa ambao utaweza kusaidia wewe kuweza kudownload game hilo. Ya, kama ni mara yako ya kwanza kuzungukia hapa, ningeomba uweze kusubscribe channel hii kwa sababu hapa utaweza kupata video nyingi kuhusiana na michezo, na pia tunatoa mafunzo mengi ya jinsi ya kudownload game pamoja na kucheza.